Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gigy Money ameandika waraka kwa Moj. Moj ambaye alikuwa ni mpenzi wake, alizaa naye na waliachana, na kama unavyofahamu kupitia mitandao ya kijamii kila mtu aliweza kuzungumza yake. Gigy Money pia alizungumza mengi, lakini waraka huu umekuwa ni mzito kweli kweli. Masaa dakika chache tu zilizopita ameandika hivi: I don't blame kwamba haujihusishi naye tena, but not blame kesho akikuchukulia tofauti, I need help. Najua you got another baby, ila sasa I don't want to kid to rise alone. Naumia na pia nachoka. Yes, I wanted to show you I can put you, I can live like before. I don't blame kwamba haujihusishi naye tena, but not blame kesho akikuchukulia tofauti, I need help. Najua you got another baby, ila sasa I don't want to kid to rise alone. Naumia na pia nachoka. Yes, I wanted to show you I can put you, I can live like before. I can't do shopping anymore. Siwezi hata kutamani kitu, siwezi hata kutamani kitu cause I got responsibilities. And wewe ndio umenipa. Imagine una kazi ya mshahara but G, you never did shit off. You never did shit. Okay, if you remember 4 years ago ulimpa bima ya afya, but nachojua kila tukiwa hospitali unapata text ya bill, ila mbona haulizii hata naumwa nini? You always after my life, na sio mtoto, she is growing my nigga. Basi hata 30,000 kwa mwezi tuma, tuma kwenye shule anayosoma. Sina kazi, nina kipaji na tupo wasanii wengi sana Tanzania. Big TZ. Sio kila muda utakuwa ni wangu, ila sisi upendo si pesa, malezi sio utumwa. Kesho nikiongea utasema na kutia aibu, ila unajua unazungua blow sana yani. Kuna vitu unafanya sasa hivi sijawahi kuhisi nitafanya, ila kwa ajili ya mtoto I have to do to love show and teach people how be love, but can you even love you on. Naumia sana, nina hali ngumu sana. I will always be mother, hata kama you think I'm crazy. Hayo ni maneno ya Gigy Money na nukuu, but she deserve to be protected. Mwambieni #binti. This is a bonge la waraka, lakini waraka huu watu wengi wanadhani kwamba Gigy Money amemwandikia mtu wake kumwelezea hali ya mahusiano na ukaribu wa mtoto wao umepungua. Anything can happen. Guess what? I don't know. For more info endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Don't forget to subscribe our channel YouTube BinaTv. My name is Boniface Mwapwele. Follow me, I follow you back.